Na kwa kutambua kwamba maelekezo ni kuhamia Dodoma, nimeshahamia Dodoma. Na mimi niliposema kwamba kabla ya mwaka 2020 sisi wote tutakuwa Dodoma, nilijua, kwa sababu majengo haya yote katika najua, na hata sasa hivi bado yapo majengo mengine yako idle. Yako majengo yamejengwa yana gorofa, lakini unakuta floor karibu 4 hazina watu, nyingine hazina wapangaji. Yako majengo ukitembea tu unakuta yanakaa nusu, sehemu nyingine hawakai. Lakini watu hao hao ukiwaomba kwamba toa majengo yako, hawawezi wakatoa. Sasa kwa sababu mimi ni amiri jeshi mkuu, mlinipa hayo madaraka kwa ajili ya kuongoza vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili kwa mfano jengo nimetoa maagizo jana usiku kwenye saa 7:30 saa 8 nilimpigia waziri wa maji akiwa Serengeti. Naye waziri yule mtu mwema sana, anatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Anajua bila polisi hata maji huwezi ukayanywa, kwa sababu unaweza ukafaniziwa fujo kwenye maji wala usiyatoe kwenye vyanzo vyake. Kwa hiyo akasema, mheshimiwa, naruhusu hilo, toa kabisa, hamna tatizo. Kwa hiyo nikamwambia nitumie picha zake ili kusudi nisije nikatumiwa, anitumie yeye mwenyewe. Alinitumia kwenye simu yangu. Saa 11 nikaenda kuprinti. Basi nimekuja na picha hizo, nimeshatoa maamuzi. Kwa hiyo mtanisamehe kwenye hilo, lakini najua hili linajenga hadhi ya chombo kama polisi, na hasa kwa sababu mnateseka, mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa nchi hii. Ninachowaomba Wizara ya Maji, injinia, wale makandarasi waliokuwa wanaendelea kufanya ukarabati waendelee kufanya. Hela ile ni ya serikali. Mlioingia mkataba, whether imelipwa na Wizara ya Maji, imelipwa na Wizara ya Ujenzi, imelipwa na polisi, imelipwa na jeshi, mimi hilo siangalii. Hiyo ni hela iliyopitishwa na bajeti na bunge. Kwa hiyo makandarasi ile sehemu waliokuwa wanaifanya waendelee kushughulika.
Kwa niaba yangu mwenyewe na jeshi la polisi tunakushukuru sana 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 sana, kwa sababu supplies leo uliotupa si ya kawaida. Tunakushukuru. Hata nilikuwa naangalia jengo lenyewe na rangi ilivyo ni rangi ya polisi tupu. Askari wamefurahi sana, maofisa wamefurahi sana. Ukiangalia saizi kwenye mitandao yanarushwa. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ni kwamba jengo linaendana na hadhi ya jeshi la polisi, kwa sababu tumekuwa tunakwenda nchi zingine, ukiangalia jengo wanalopewa polisi unasikisa kichwa. Jengo hili ukilinganisha na jengo tulilokuwa nalo kwanza, kila mtu ana appreciate kwamba hili jengo ni la uhakika. Sisi tukushukuru sana. Hii inaonyesha namna gani unavyotujali, na tukuhakikishie Mheshimiwa Rais tutatimiza wajibu wetu, kwa sababu hilo tuonyesha ni upendo kwetu, na sisi lazima tuonyeshe kwamba hili jengo tunajua ni kwa ajili ya kodi ya Watanzania, na ni lazima tuwatengenezee Watanzania, tuwatekelezee haki kwa kufanya kazi yetu kwa weledi, kwa sababu hii imeonyesha njia, tuna kila sababu ya kutimiza wajibu wetu. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ni kuhakikishie kwamba sisi maofisa wa polisi, mainspekta na askari kwa jumla, hili jengo likamilika, tutalitunza, tutalihifadhi kwa ajili ya vizazi vijao, kwa sababu ni jengo la kudumu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.